Imewaingia wachezaji, na kila siku nasema faida kubwa ya Simba ni kwamba tuna wachezaji very matured, tuna wachezaji very experienced. Kwa hiyo unapomwambia kitu kidogo ni rahisi kuelewa na kukifanyia kazi. Na mimi niwapongeze sana nyota wetu hii leo, wametuheshimisha. Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa kubwa, wapinzani Orlando wamekuja na mbinu nyingi, lakini kwa ubora wa nyota wetu tumepata ushindi, tunafurahi, tunasema alhamdulillah.
Mtamkosa mmoja mchezaji wenu Bernard Morrison katika mchezo wa kule South Africa kwa sababu ya yale ambayo yaliyotokea. Labda kabla ya huu mchezo kuna kitu labda wewe uliteta naye binafsi kwamba brother, mechi inaitaka nataka kufanya kitu, kwa sababu hata penalty ilitokana na production zake.
Yeye mwenyewe Morrison alishasema kwamba kazi ya dakika 180 ataifanya kwenye dakika 90 kwa sababu hakuwa na uhakika wa kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo hii leo akacheza kwa nguvu zake zote, kwa maarifa yake yote, kwa ubora wake wote, kuhakikisha ya kwamba anamaliza kila shughuli hapa. Na sisi kama Simba tunasema hatuna deni na Morrison, yeye ndiyo anatudai sisi Simba Sports Club. Ameshafanya kazi yake pakubwa, kilichobaki ni kuhakikisha sisi Simba tunamlipa kwa kutinga nusu finali.
Hawa mliowafedhehesha ambao wananunua jezi, wanaenda kufanya mapokezi na kuja kuwashangilia wageni, mnawaambia nini? Waendelee kupata hasara?
Wasubiri mgeni mwingine wa nusu finali. Hicho ndio kitu ambacho naweza kuambia, kwa sababu tuna hakika kwa 100% insha Allah Mwenyezi Mungu akitia wepesi wake tunakwenda nusu finali. Orlando ni timu kubwa, ni timu ngumu, lakini tunakwenda kuwana nao nyumbani kwao Afrika Kusini. Kwa hiyo wale mashabiki mseto wajiandae, kuna wageni wengine watakuja nusu finali.
Ahmed, samahani kwa kukatisha, hamkushtushwa nyie na wale wapelelezi wao walikuja kutazama mchezo wenu Moshi, walikuja kutazama mchezo wenu Tanga, pengine kama ulikuwa ufahamu ama ulikuwa umefahamu, hamkushtushwa nyie kama viongozi? Wametuma wawakilishi kabla?
Hata wakitaka waishi hapa hapa waipeleleze Simba mwaka mzima, hiyo haiwezi kutusumbua. Kwenye mechi za CAF tunakuja na spirit tofauti kabisa, tunakuja na attitude tofauti kabisa, tunakuja na mzuka wa hali ya juu wa tofauti kabisa. Utaisoma Simba miaka yote, lakini when it comes kwenye mechi ya kombe la mechi za CAF tunakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo chochote ambacho ulitumia muda kutusoma hakitafanya kazi.
Siku 100 za Ahmed Ally na mashabiki wa Simba wamekaza katika dimba la Mkapa, lakini kitu kingine zaidi ni hamasa ambayo ulikuwa unaitoa kwa mashabiki na mashabiki mwitikio umekuwa mkubwa. Kitu gani ambacho unaweza kuambia wachezaji wanapokwenda huko katika nchi ya South Africa, wafanye nini ili wairudishe ile heshima na furaha kwa Simba?
Baada ya mechi nilikuwa nazungumza na Shomari Kapombe, akanipongeza, brother, hongera kwa kazi nzuri. Akanambia kuna wakati unachoka mchezaji, lakini ukisikia zile kelele za mashabiki unapata nguvu mpya, unaendelea kupambana. Hii ndio message ambayo Shomari Kapombe amenieleza muda mchache baada ya mchezo. Maana yake ni kwamba uwepo wa mashabiki uwanjani unaweza kuleta matokeo chanya kwa wachezaji. Mchezaji anaweza akapata uvivu akajisahau, lakini akitazama mioyo ya watu zaidi ya 50,000 wako uwanjani anaendelea kupambana. Kwa hiyo mimi nafahamu umuhimu wa mashabiki, na ndio maana nimewekeza nguvu kubwa sana kuwaita mashabiki waje uwanjani, na imetulipa. Niseme tu kwamba imetusaidia pakubwa. Tunapata ushindi mzuri hii wa leo wa goli 1-0, ni kwa sababu ya nguvu yao, ni kwa sababu ya makelele yao, ni kwa sababu ya dua zao. Na mimi nawaambia mashabiki wa Simba, tukiendelea na spirit hii, finali hii hapa.
Ahmed, kuna wakati mchezo kabla hujaanza, Victorien Adebayor aliposti kuitakia heri Simba. Una neno lolote kwa mashabiki kuhusiana na posti ya Adebayor, lakini kwa kuelekea usajili?
Bahati mbaya sijaiona, lakini ana haki. Najua Adebayor alivyokuja hapa, alionyeshwa mapenzi ya hali ya juu. Mapenzi yale mtu yoyote mwenye akili timamu akionyeshwa lazima aendelee kuikumbuka hiyo sehemu. Na hii ndio sifa ya wanasimba. Wanasimba wana sifa ya kupendana, wana sifa ya kumwengaenga mtu. Kwa hiyo Adebayor ameenjoy robo tu ya mapenzi ya wanasimba, na ndio maana umeona amefanya alichokifanya. Na mimi nimkaribishe sana, atakuja kuenjoy mengi hapa Dar es Salaam.